Ukiwa na pesa hata kama ni mweusi utaambiwa baby una weusi wa kuteleza. Ukiwa na pesa hata kama ni babu utaitwa baby. Tafuta pesa upunguze kujitambulisha na kujieleza. Ukiwa nazo watakutambulisha wenyewe. Tafuta pesa uache kudanganya, umaskini unaambatana na uongo. Tafuta pesa upewe nafasi ya kuchangia hoja kwenye vikao vya ukoo. Hata kama huna pointi utapigiwa makofi. Kosa hela uone sasa, ukinyoosha mkono kuchangia mada utaambiwa utaleta fujo. Kosa hela uone sasa, utatumwa sana, hata ukipewa kiti ukae utapewa kibovu ili anguke wa kucheke. Tafuta pesa ukifika ukweni uitwe shemeji kaja. Ukiwa huna pesa utaitwa mume wa dada kaja. Ukikosa pesa utaagizwa na mama mkwe umsaidie kuvunja kuni. Tafuta pesa uepuke kufuatwa fuatwa na nzi kila mara, ukiwafukuza wanarudi wanajua mnacheza. Tafuta pesa uheshimike, ukiwa na pesa hadi kaburi lako litaheshimika. Tafuta pesa upunguze kulala loji zenye ndala zenye rangi tofauti usije kuonekana mwizi baada ya kuondoka na zile za loje. Tafuta pesa uitwe anko, sio mjomba. Tafuta pesa usije kuibiwa mke wako. Wanawake wanapenda uhakika wa maisha. Ukiachwa kwa sababu huna pesa, usitafute mke tena, tafuta pesa kwanza. Kabla hujatafuta mpenzi, tafuta kazi ya kukupa pesa. Adamu hakupewa mpenzi kwanza, alipewa kazi kwanza. Tafuta pesa yupyuk kuchenga kwenda ibadani. Ukiwa huna hela unaona wenzako wamesimama kwenda kutoa sadaka, wewe umekaa tu, huoni aibu. Jiunge kwenye grupu langu kujifunza mengi.